Hamjamboni, nashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi njema ambayo ametupatia ili tukaweze kupata neno la Bwana pamoja nanyi. Nimeokoka na mpenda Kristo kama Mwokozi na mlinzi wa maisha yangu. Leo neno tutalitoa katika kitabu cha Marko, The Gospel according to St. Mark, chapter number 4. Tuanzie pale mstari wa 35 ili twende mpaka kumalizia. Na hili neno kuhusu the storms ambazo wanafunzi wa Yesu walikutana nazo walipokuwa katika safari yao kurudi Galilaya. Na basi neno ambalo ni mwongozo wetu siku ya leo nitalisoma nalo linatoka katika mstari wa 37, na Biblia inasema, "Why are you afraid? Do you still have no faith?" Kwa nini nyinyi mnaogopa? Kwani mpaka sasa hamna imani yoyote? Yesu aliwauliza wanafunzi wake wakati alipoona uoga ambao walikuwa nao baada ya mawimbi kuwa mengi pale katika maji ama katika Galilaya, the Sea of Galilee. Na basi nasi wakati kama huu tumejikuta katika changamoto ya mambo kadhaa katika nchi yetu. Kila mahali tunaposikia ripoti ni ya kwamba korona imeendelea kuua watu na wengine wanaendelea kugonjeka, mafuriko yanaangamiza watu wengi na mambo yanaonekana si mazuri. But what do we need to do at this particular moment wakati changamoto zimekuwa ni nyingi? Na basi neno Yesu alilowaambia wanafunzi wake, kwani inaonekana mpaka sasa hamna imani, ndilo neno ambalo ningetaka sisi tulete mafikira yetu pamoja na tukaweze kubarikiwa nanyi. And therefore I want to title this message, Having Faith During the Times of Challenges. Having Faith During the Times of Challenges. Na basi nimwelekeze pale kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu unapowaangalia kupitia mstari wa 35 mpaka kwenda na kumalizia, utakuta ni watu ambao walikuwa wameogopa sana. They were very frightened. Ni watu ambao walikuwa na shaka nyingi katika maisha yao, na ni watu ambao walionyesha hakika hawakuwa na imani, hata kama Yesu alikuwa pamoja nao katika ile boti ambayo walikuwa pamoja. Na basi nasi wakati kama huu ni kama wale wanafunzi wa Yesu, tuko katika ile merikebu inaendelea kuyumbayumba, korona ndiyo hiyo, ndizo hizi changamoto za mafuriko, shinda ndizo hizi zimekuwa nyingi. Na sasa tukijiangalia sisi kama wale wanafunzi wa Yesu ambao tunasema walikuwa frightened, walikuwa fearful na ambao walikuwa faithless. Basi umati wa Wakristiano wakiwa manyumbani mwao, wakiwa wamejificha mahali popote walipo, what is their attitude this particular moment? Wearing faith or putting on faith or having faith during the times of challenges. One, ili tukaweze kupambana na changamoto tulizo nazo na tukaweze kuzishinda, always do what Jesus did. Wakati alipoenda kuamshwa pale, he was relaxed. Jambo la pili, Yesu anaonekana alikuwa na amani, he was at peace. Na basi yeye inaonekana attention yake haikuwa katika mawimbi, haikuwa katika changamoto iliyokuwa mbele yao, maana alikuwa anajua kuna baba yake mbinguni akimuita mara moja, basi mawimbi yatakomea. And today wewe ni mtoto wa Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu. Wenzetu ambao wanakiri Yesu kama Mwokozi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Basi changamoto zinapotukaribia, ni vizuri kila wakati tutende mambo kama vile Yesu mwenyewe alitenda. We need to have faith.
Remember, we have a God to relax, to be at peace and always to call on the name of the Lord. Number two, ni vizuri kumwamini Yesu tuliye naye. Inaonekana ya kwamba hawa wanafunzi hata kama walikuwa na Yesu katika ile merikebu yao, basi inaonekana ya kwamba ni kana kwamba hawakuwa wanamuamini. Maana swali lililokuja ni ya kwamba unalala tunapoangamia. Yesu kuangalia hivi akawaonea huruma. So prior to this, kabla hili jambo litendeke, jamani, mnataka kuniambia kwamba Yesu hakuwa anajua? Basi katika liki hii hawa watu watakuwa na changamoto. He knew. Jambo la pili ni kuulize ni ya kwamba wakati Yesu alipolala na hawa wakipambana na mawimbi, unataka kuniambia kwamba hakuwa anajua ni nini kinaendelea? Basi hata wewe katika maisha yako anaelewa ni nini kinaendelea, anajua mawazo ulionayo, anajua mawimbi unayopambana nayo. Na hata sisi wana Kenya asubuhi ya leo, Mungu anajua changamoto ambazo kila mmoja ambaye ni mwamini anayoyapitia. He knows your problem. You need just to trust in him. Umwamini yeye tu, naye atakumalizia changamoto ambazo ziko mbele yako. Jambo la tatu ni ya kwamba kila wakati changamoto zinapokuwa nyingi, ni vizuri tukaweze kuliita neno lake Bwana. Na hilo ndilo jambo ambalo wanafunzi wake walishindwa kulitenda. Walijiamini, wakajaribu kusimamisha mawimbi na nguvu zao ama na weredi na uwezo wao, haikuwezekana until walipomuita Yesu. Naye Yesu kutumia mamlaka ya mbinguni akakomesha mawimbi. Basi Biblia inatuambia hivi katika Zaburi ya 86 mstari wa 15, wakati wa shinda ita jina la Bwana na shinda zako utamaliziwa, for he will answer you. Jambo la pili, ukienda katika Mathayo 22 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba shinda yenu, or your mistake is that you do not know the scripture neither the power of your God. Ni ya kwamba nyinyi hamjui maandiko na hata hamjui nguvu zilizo katika maandiko na Mungu wenu. Basi wa leo, asubuhi ya leo, changamoto ziko, lakini nakusihi jua Mungu, know the scriptures, quote that scripture, call on the name of the Lord, and your problem will no longer be there because our God has power. Jambo la mwisho ili tukaweze kumalizia ni ya kwamba katika kila changamoto ya kimaisha, be willing to learn from every situation. Be willing to learn from every situation. Na basi nimwelekeza katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11, na Biblia inasema ya kwamba wewe utosheke na yale ulionayo mpaka wakati huu, basi utaona Mungu akikubariki. So we need to be contented. Yes, I know we are talking about how many people have died, but be contented with the fact that mimi sijagonjeka, watoto wangu hawajagonjeka, watu wetu hawajagonjeka, na Mungu atazidi kukubariki. Be content with your situation now, even as you deal with the situations that surround you. Life ama maisha ya kubarikiwa, maisha ya furaha na maisha ya kutosheka katika hali yoyote ile utajikuta nayo, ndio Mungu anataka wewe ukapokee. Basi katika changamoto hizi kuna mambo Mungu anafundisha, kuna jambo Mungu analileta.
Kuna lile Mungu anataka we na mimi tukayasome. Open up your spiritual eyes. Fungua moyo wako, elekeza kwake Mungu. Ni vizuri muulize Mungu, ni nini unataka nijue kupitia korona, kupitia mafuriko, kupitia shida hizi, kupitia magonjwa haya. What do you want me to learn? Because in every situation Mungu anataka ujue. Katika the storms in the Sea of Galilee, Yesu alikuwa anataka ama Mungu alikuwa anataka hawa wajue kuna nguvu za Mungu, na huyu hakika ni mwana wa Mungu. There is power in God. Learn new things through what is happening around you. Don't forget, you'll overcome the storms of your life. You'll overcome the challenges of your life through faith. Remember to call on the name of the Lord. Be willing to learn something new in this situation. Trust in Jesus. And always, whenever you are cornered by a problem, do like Jesus. Trust God, relax in God, be at peace in God. May the mercies of the Lord be upon you, and may you be victorious in Jesus' name. Let us pray. Our God and our Father, we want to trust in you at this particular moment when situations are unbecoming. Tunakuamini kama Mungu wetu, na hata Bwana, wakati mawimbi yamekuwa ni mengi, changamoto za kimaisha zimekuwa ni nyingi, magonjwa yamekuwa ni mengi, mafuriko yametukumba hapa na pale, tunataka kukuamini kama Mungu wetu. Tuwezeshe na Bwana, utupe imani kama vile wanafunzi walimuomba Yesu, ili nasi tukaweze kuyashinda yaliyo mbele yetu. Na kabidhi watazamaji na wasikilizaji wote mikononi mwako, na naomba baraka zako juu ya maisha yao, imani, ili wakaweze kushinda. Na ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu umeomba na kuamini. Amen. Shalom. Until we meet again, may God bless all of you. Amen and amen.